Niko sawa ama unaonaje? He, kwani huh? You want me to start? Very good. Good morning, ladies and gentlemen. This morning I have the pleasure and the single privilege to be hosting Machakos One, the governor of Machakos, my friend and brother, Dr. Alfred Mutua, who is a wonderful friend to us. Our relationship with Machakos dates back to those days when the people of Machakos left Nyeri before they could understand Kikuyu. But over and above that, you are well aware that the first visit I did as governor was to the governor of Machakos and to the wonderful people of Machakos to be able to learn. Remember, I was a novice. I had just risen to the office of governor, and I decided that I needed to go to learn from the best. And I did take a team to Machakos, where we had some very, very wonderful learning experiences. We were able to really delve into devolution. And 4 years later, I can stand confidently and say that yes, we did walk a journey. We learned very well. We did learn from the best. And Nyeri is very, very steady today, and we are better than we were that time. And therefore, I want to take this wonderful opportunity to welcome you, my brother, to Nyeri County. Thank you for visiting our people, being here the whole of yesterday. I wasn't around until very late in the evening. You really have had a nice time. We have had a nice time too this morning discussing bilateral matters, matters pertaining to our economy, pertaining to our politics, pertaining to our counties. And I really am very, very pleased to welcome you to this county. The people of Nyeri have never had a problem with the people of Machakos. We have journeyed together, we have worked together, we fought for independence together. And in successive governments, even the government of Honorable Mwai Kibaki, we remember you did serve and do a good job. So this morning, I would want to say a few things. Number one, we are really concerned as counties that we have not yet received our share of shareable revenue. Yes, we do support our chair, His Excellency Governor Wambora, the chair of the COG, who did declare that we would grind to a halt. It is true that even if we did not decide to ground to a halt, circumstances and lack of money would force us to grind to a halt. It is really pathetic and tragic that so far 102 billion has not been released to the counties. What we thought was going to be a remedy is really this morning turning out to be just a very, very sad story. We've just learned that only 5 billion has been released out of a promised 39 billion by Friday. We are reminding Ukur Yatani that we have only 2 days to go before he can release the 34 billion that he promised to ensure that counties are running. The second thing I would want to say is that, my brother, I know you are a presidential candidate. I know you are a party leader. And like we said the other day, just about a weekend ago, we said that the Mount Kenya region is open to discussion, is open to reception, is open to listen to every presidential candidate. And our people are ready to work with the people who will promise them to work together Work together for the betterment of our people and of this country. And therefore, I want to welcome you to join in, come visit our people, do your rallies here, meet the people. The people, nobody should tell you that for a particular reason we belong to a certain camp. No. All we need to say, and I need to explain this, Daktari, is that we have never accepted leaders imposed upon us, because we have a free mind, we are democratic, and we are able, with stable minds, to elect and choose leaders for ourselves. And therefore, we welcome you. Feel at home within Nyeri County and the boundaries and the people. They are welcoming and they will receive you. Sell your agenda to them. Having said that, ladies and gentlemen, it is important that we also mention that we have spoken on matters to do with coffee, the marketing of coffee, direct marketing of coffee. Machakos and Nyeri have coffee. We may have more coffee, but it's unfortunate we seem to be losing our prowess as a coffee-producing county, because so far we've lost about 3 million coffee trees due to weather and other factors. But yes, we do support the direct marketing of coffee, value addition. And we also remember that the last time the Machakos delegation came here, we did have a tour. You were able to see Mukurweini Dairy, and I'm glad to hear you are now moving also towards processing your own milk. We did visit the avocado programs that we had. I'm proud to hear you have now set up, albeit a PP, public-private partnership, where you have a factory dealing in avocado oil. All this is progress. And for our people, we want to just say that there is strength in unity. When we collaborate, we are stronger than when we are individuals. And for that, we are very, very happy and thankful that you have found time to come and visit us. You did not behave like some people we see who are walking into a bush for a few days and then coming out and calling themselves our spokesmen. It doesn't work like that. In this time and era, we want men who can come during the day, visit, talk to our people, listen to our people, and engage, because that is what is expected of us. And therefore, on behalf of the people of Nyeri, the wonderful people of Nyeri, we do not forget. And I must tell you, the last time you were here, you launched the Code of Ethics for our employees. It's still operational, it is still working, and we are progressing very well. Thank you. And with those very, very many words, may I now welcome you to make your speech. Thank you.
Thank you. Thank you very much. I'm always very happy to be here. Na nawasalimia watu wote wa Nyeri popote mlipo. Nasema mimi nimefurahi sana kuwa hapa kwa sababu huyu ndugu yangu governor ni, apart from being a governor, huyu jamaa ni poa. He's a good man. Na tumefanya kazi na yeye na nimezunguka hapa jana usiku nikaona ile kazi umefanya hapa Nyeri. Congratulations.
Thank you.
I remember how Nyeri was before and how it is before. Na nilikuja hapa na mimi nikiwa Nyeri najisikia niko nyumbani, sababu nilifanya kazi na Mwai Kibaki na wengine, and when I'm here I'm relaxed. Nikija Nyeri sina haraka, lakini kuna kabaridi.
Pole, pole.
Lakini it's near the mountain.
Yes.
It comes with the mountain. And now we understand why you speak Kikamba and you are shaking because ya baridi. Unajua tunasema Kikuyu ni Kikamba tu ya mtu anasikia baridi. Mwega, sio baridi. So I'm very, very happy na watu wa Nyeri, mimi nikiwa hapa nimefurahi sana. Niko na point 10 tu in less than 3 minutes. Point ya kwanza ni kwamba watu wa Nyeri mnapaswa kujivunia na kujiona kama watu wa maana. Ukiangalia nyinyi mmekuwa na viongozi ambao wanajulikana ulimwengu mzima. Hata hivi sasa mna watu wanapewa heshima kutoka wakati wa Dedan Kimathi, Mwai Kibaki, mko pia hata General Karangis ametoka hapa. Watu kama hata Dr. Joseph Kinyua ambaye ni Head of Public Service ametoka hapa. Governor hapa ametoka hapa. Mutahi Kagwe ametoka hapa. Na ni wengi sana. So this county produces great men and women. And so you should be proud of yourselves as the people of Nyeri. Number two is that the relationship between Nyeri and Machakos is at its highest. We are very good friends. We want trading to continue between the two counties. Tumesoma mambo ya kahawa ni mambo ya muhimu sana ambayo tumeweza kuongea juu yake.
But hii urafiki yetu ni very important. Sisi ni marafiki na watu wa Nyeri, mnaweza kuja Machakos mfanye biashara, muuze mboga zenyu, tunaweza leta watu wetu hapa kwa moyo mzuri sana na tuendelee vivyo hivyo kabisa. Kujeni huko. Na hata sisi ni mashemeji, tunataka kuona more young men from Nyeri picking girls from Machakos and more girls being married from Nyeri in Machakos and vice versa. Ndio sisi tukue pamoja kama kitu kimoja, tuendeleze hali ya maisha ya watu wetu. Namba tatu ni kusema ya kwamba tumeongea kuhusu mambo ya ukulima. Agriculture is very important, especially value addition. Tulikuja hapa tukasoma mambo ya avocado. Juzi tulizindua pale factory ambao Machakos inatengeneza wanaita oil, gold, wanaita gold, vegetable gold, hiyo avocado oil, because of our trip here. And I want to thank you because tumefunguka macho, tumeona mambo ambayo tunafanya na hii manufacturing inasaidia wananchi wapate pesa kwa mfuko. Namba nne, wacha niongee mambo ya Kenya kidogo. Unajua uchumi wa Kenya umebadilika, sio kama vile ulivyokuwa nilipokuwa nikifanya kazi na Mwai Kibaki. Na mimi naomba sisi kama nchi ya Kenya, viongozi, tuangalie zile pesa ambazo zinaweza bakia kwa wananchi. Tunataka wananchi to find a way of increasing the base. Manufacturing ikuwe nyingi, tutoa hii bureaucracy, ikuwe permit zinakuja kwa upesi, halafu county na national government to reduce taxation. Watu wanalipa kodi sana, tupunguze kodi. Mimi nimejaribu experiment Machakos, mama mboga nimeondoa kodi, watu wengi nimeondoa kodi, bodaboda nimeondoa kodi, na bado maisha inaendelea. Wacha badala ya kulipisha watu kodi ya kupandisha kila wakati, tulipishe kidogo, lakini tukue ni watu wengi. We make it environmental friendly katika nchi yetu ya Kenya, ndio tuweze kukuza na watu waendelee na biashara. Point ya tano ni kwamba pia katika hali ya biashara, national government tuangalie mfumo ambao ni ekonomia ambayo inatupeleka mbele. Kwa mfano, hakuna kazi, vijana wanasoma hawana kazi, vijana wanasomeshwa, wasichana wamekaa nyumbani hakuna kazi, pesa imekuwa ni kama shida, umaskini umekuwa ni kama wimbo. Unajua jambo la kufanya, mimi ningekuwa rais na nitakuwa rais kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ni kureduce ile inaitwa corporate tax. Unaambia watu wa biashara, wewe tumereduce taxation yenyu by 5 or 10%. In return, wewe mwandike kijana mmoja ama wawili kazi, so that now we generate work. Hiyo pesa una save, muandike mtu kazi ndio aweze kwenda anunue bidhaa, ndio tuendelee na vijana wetu waache kukaa nyumbani bila kazi. So we need to think economically kama viongozi, because at the end of the day it is about money in the pocket. Hii siasa ya kutokanana kila siku, siasa ya kujitafutia ukubwa, haisifuliza ndio walipe fuliza. Watu wamefuliza kabisa. People are borrowing from you to pay another loan, ndio hiyo loan walipe ingine. So we are tired of being broke in this country, we are fed up. Namba ya saba ni kusema ya kwamba governor ameongea vizuri. Hii pesa ya counties, it is not a favor. This is our right. Hivi sasa hospitali zetu kwenye nchi yetu ya Kenya hazina madawa. Contractors hawajalipwa kutengeneza barabara. Wafanyikazi wa umma hawajalipwa. National government wamelipwa. Watakula nini? Kwani mfanyikazi wa county yeye ana mtoto? Kwani mfanyikazi wa county halipi rent? Hakuli chakula? Tunateseka. And it is our right. But it is not a priority to the national government. Ndio wamesema wanatupatia pesa, tutaona kama Friday tutapatiwa. Lakini hata hiyo pesa ikija, system zile zimewekwa IFMIS, utaona hiyo system imefungwa. Kufikia mwisho wa mwezi pesa haijazunguka. So our people are suffering on the ground, and that is how revolutions start. Mimi naambia National Governor Uhuru Kenyatta, revolutions start when people are hungry on the ground. When people start suffering on the ground, that is when a revolution starts. So we need to stop this revolution by ensuring that our people get enough money. Na vivyo hivyo, our country needs to prioritize hii ugonjwa inaitwa COVID. Lockdown ni mzuri, but we cannot live on lockdowns alone. Let us put our money into buying vaccines. Tuache kulipa vitu ingine kwanza, tulete vaccines. Everybody in this country today should be lining up apate vaccine. Let us buy vaccines. It is a priority. Watu wamekufa hapa, watu wamekufa Machakos, watu wamekufa, wanakufa Kisumu. People are dying in our country. Let us vaccinate. Let us take this thing seriously. Baridi imeanza. Inamaanisha kwamba COVID itafanya nini? Itapanda hivi karibuni. Number 8. Mimi nimekuja hapa katika ziara zangu kama presidential candidate. Mimi nauza chama yangu ya Maendeleo Chapchap.
Unajua nyinyi sijui mlifanya nini na Jubilee. Naona Jubilee sasa imesambaratika. Imekuwa na shida zake. You are eating yourselves from within. Sasa naambia watu wa Nyeri msikufe roho, iko chama ingine inaitwa Maendeleo Chap Chap, mnaweza pia join hiyo, iko sambamba, it supported Jubilee. Ndio Jubilee ikienda makosa hamjaachwa mmeng'ang'ania hapa nusu nusu na vyama vingine hamuelewi. And Maendeleo Chap Chap ideology yake inasema tunataka upate pesa kwa mfuko. We are a safe pair of hands. Sisi ni chama ambayo inaleta amani, chama ambayo inaleta maendeleo ya kina ya Chap Chap. Jambo la tisa ni kusema ya kwamba umeongea kuhusu leadership. Na mimi kama mmoja wenyu naambia watu wa Mount Kenya na watu wa Nyeri, nyejitagwa Alfred Ng'ang'a wa Mutua, nyeji wenu. Mimi ni wenu. Watoto wangu wako na damu ya Kikuyu. Mimi nikiwa president, I cannot go and hurt the grandfather of my children. Siwezi enda kuumiza the tata wa my children. Mimi ni wenu na hii kiti ni yetu, tulipigania uhuru, si ndio? Kwa hivyo mkiwa na Mutua na Maendeleo Chap Chap, tunajua kwamba tumeendelea hivyo hivyo, si ndio? Na hata hii inaitwa Gema, hii Gikuyu Embu ilikuwa originally ni Gikuyu, Embu, Meru, Akamba. Ilikuwa hivyo.
Maivo, maivo.
Tuko tindini.
Evo mwithini.
Tuiho, si ndio?
Ni ni muvea.
Sisi tuko ndani. Kwa hivyo naomba nyinyi viongozi wa Mount Kenya, wakati mnaita mikutano yenyu ya Gema na ingine, msitusahau. Na kama mnasahau wengine kwa sababu hawana msimamo, muniite mimi Alfred Ng'ang'a wa Mutua nikuje hapo. Mimi ni mmoja wenyu, mimi ni mtoto wenyu. Ndio tuangalie mahali mbele tunaenda pamoja, tukiwa ni sisi ni ndugu moja, kwa sababu nyinyi pia mnataka kuachia kiti mtu ambaye mnajua atawalinda, mtu ambaye will protect your interest, mtu ambaye mnajua anajua ataendeleza sera ya Mwai Kibaki, mtu ambaye anajali maslahi, si mtu apata potea. Unajua mmeletewa sumu kutoka nje. Unajua wakoloni walianzisha system ya divide and rule, na mimi naona Mount Kenya mmeanza hii system ya divide and rule na kujiuliza nani ameleta divide and rule hapa Mount Kenya? Ni watu wa Mount Kenya? Ni nani ameleta hapa? Because wanajua you are powerful because you are united. Mkikubali mkuwe separated, mkuwe divided, mnaisha nguvu yenu. And so we need to remain as one strong people here. And finally ni kusema ya kwamba number 10, wakati wa vijana umefika. Watu wengi wanaomba viti ya urais, tunawaambia mmefanya vizuri, lakini pia we need to pass the baton. 75% ya watu hapa Kenya ni vijana. Vijana angalieni, ulimwengu sasa ni wa vijana. Nyinyi msipangwe, mnapangwa kupatia watu kura kwa ukabila ama mnafuata tu watu kwa sababu wamekuwapo. What new ideas do these people have? Sasa ni wakati wetu, ndio tunasema tunataka mambo fresh, mambo ambayo itatupeleka mbele. We want a leader who is energetic, a leader who is young, a leader with good ideas, a leader with a good heart, a leader who is not corrupt, a leader who knows he can bring hope. And ukisema ya kwamba we can live like the Americans, like the Australians, na inawezekana na itawezekana na Maendeleo Chap Chap, na itawezekana na Dr. Alfred Ng'ang'a Mutua. Kwa hivyo mimi hapa Nyeri nimesema asante.
Karibu.
Mimi naomba your support. Mimi ni mtoto wenyu. Ukiuliza who you are voting for president, wewe sema ni Mutua, wengine watangojea, si ndio? Kwa sababu they have been in the game. They have done these things. Ndio tuwe na kitu kimoja. Kwa hivyo I'm very happy to be here and I want to take this opportunity to invite you again. Na mimi naomba watu wa Nyeri. Andũ a Nyeri, tigeni mwĩre ũndũ. Kaunti zile zinaendelea ni zile zinaweka governor anafanya mihula mbili. Because hata Uhuru Kenyatta juzi alisema ya kwamba he is doing much more work and better work in his second term than his first term. Hata mimi Mutua, I have done so many good things in my second term, systems that will last forever than the first term. Kwa hivyo nyinyi mmekuwa na huyu ndugu yetu ambaye amefanya kazi governor hii first term yake. Mkiacha aende, ule anaingia anaanza zero, Kanyeri mnarudi nyuma, mnaanza kuwa overtaken by the other counties. Kwa hivyo you need consistency. The same way tuliweka Kibaki 2 terms, naomba mrudishe Kahiga 2 terms. Hata kama mnasema mumpendi, hata kama yuko na nini, hata kama nini, hiyo consistency is so important in development. Mtamfanyia panel beating, he's a good man. Ndio tuende second term kama mnataka maendeleo. Nyeri is a tower in this country.
Nyeri is looked upon. It is a rich county. Hamtaki mrudi nyuma kwa sababu mlikuwa mnacheza siasa ya ile chairs, ile musical chairs. Toka hapa, ingia hapa, toka hapa, ingia hapa. Hapana. Be consistent like Mwai Kibaki, the people of Nyeri, and you will succeed and your children will thank you for it. Kwa hivyo asante sana na wakaribisha mkuje Machakos na tuendelee na mfumo na tujue ya kwamba mbele iko sawa na Dr. Alfred Nganga Mutua tukishirikiana nikiwa ndugu yenu. Back to you.
Karibu sana.
Asante. Kuna maswali?
Au kuna lugha nyingine mnahitaji, hata Kikamba?
Murenda Ariana Gikuyu?
Gikuyu?
Andũ akwa ma nyũmba.
Wapi Wahu?